Naomba niwe wa baraka kwa wengine, niwe baraka kwa watu. Leo niko na Burton King. Heshima kwako sana.
Asante sana, hata umenitisha. We, hiyo wimbo sijui tukuachie tu sasa.
Kwa nini?
Umeimba vizuri hata kunishinda.
Ni kwa sababu ni wimbo ambao umekuwa baraka kwa wengi na pia umekuwa baraka kwangu.
Wow, wow. Mm-hmm.
That's why wanapenda sana. Unajua hata ukishindwa kuomba asubuhi, lakini ukisema Mungu napoenda acha nikakuwe baraka kwa watu, inakuwa ni it's a prayer time.
Yes. Wow. Yes, yes.
Ukiangalia ile kamera pale, ndugu yangu, hebu jitambulishe.
Yes. Ushanitambulisha. So mi naitwa Burton King na mimi ni mtumishi wa Mungu kwa nyimbo za kwa upande wa uimbaji na pia mtunzi wa nyimbo kama huo umesikia Niwe Baraka, Usizunguke Chini, na pia nafanya live worship and so natumikia Mungu kwa hiyo njia. Yes.
Mimi kitu ambacho nimetamani sana kukijua zaidi ni kuhusiana na wimbo wa Niwe Baraka.
Yes.
Ni wimbo ambao uko na miezi mingapi? 6 ama 8?
Miezi 6, sasa huu mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Yes.
Na ni wimbo ambao ume break limits.
Mm.
Unajisikiaje ukiona kila mahali watu wanafanya challenge na wimbo wako?
Mm.
Unajisikiaje nafsi yako yani na
Nafurahi sana kwa sababu ya kwamba umefikia watu. Maana the essence ya kutoa wimbo ilikuwa ya kwamba ni the message ambayo nilikuwa nayo iweze kufikia watu. And so kuona ya kwamba watu wamerelate na wimbo, wamefanya challenges, wana spread kwa wengine, wana share na wengine, ni jambo la kutia moyo sana.
Aha.
Na pia linafanya napenda huduma, napenda kuendelea kutumikia Mungu kwa sababu ni kama maombi imejibiwa. Maombi yako inapojibiwa, unafurahi. Unasikia furaha, yani unasikia uendelee kutumikia Mungu. Na ni kwa sababu sikutarajia utafanya hivyo.
Ah.
Kabisa kabisa sikutarajia. So kwangu pia ni surprise, lakini pia nimeachia Mungu afanye kazi yake.
Kuna wimbo ambao labda uliufanya na ukasema huu wimbo lazima utahit alafu ukabuma.
Nyingi, nyingi.
Kama gani?
Nyimbo kama 3 hivi, lakini mwenye wimbo ambao ulinishtua sana ni Mwenye Nguvu, unaitwa Ni Wewe Mwenye Nguvu za Kuinua, haukufanya.
Haukufanya kama vile ambavyo ulikuwa unatarajia.
Na pia mwingine unaitwa Karibu na Wewe, Niko Karibu na Wewe, Mwanangu niko karibu na wewe.
Karibu na wewe. Karibu na wewe.
Pia haukuenda vile nilitarajia, lakini nilikuwa nasikia ni kama uko na very strong message ya Mungu, lakini mambo ya Mungu tuwezi jua.
Yeah. Sasa turudi pale tu kwa Niwe Baraka.
Yes.
Sasa hivi ukiwa umefanya vizuri pale kwa TikTok kuna following kubwa sana pale, I think zaidi ya 70,000.
Mm. Yes, yes.
Pale kwa Facebook pia nao watu wanapenda sana pale.
Yes.
Ilikuwaje kuwaje kipindi kile unaandika wimbo Niwe Baraka? Unajua kila wimbo huwa mimi naamini kwamba kuna kitu nyuma yake.
Mm.
Labda inaweza kuwa umekaa hivi alafu mtu amekukwaza, ukapata topic hapo.
Mm. Mm, mm.
Umekaa hivi umekula ukashiba ukapata topic hapo.
Mm.
Ilikuwaje kwa Niwe Baraka?
Sasa nashukuru sana kwa sababu Niwe Baraka nilikuwa nimepitia mambo kadhaa hapo mwaka wa 2020. Nilikuwa na marafiki ambao nilikuwa naamini kabisa ni marafiki zangu, lakini kuna kitu ambacho ilifanyika nikasikia nimekosewa sana. Lakini even after, baada ya kunikosea, hakuweza kuja kuniomba msamaha.
Wenye walikukosea.
Ilibidi tena ni mimi sasa ndio naomba tena msamaha.
Wamekukosea na bado unawaomba msamaha.
Mimi ndio nikaomba msamaha. Hata kwamba kuna mahali nasema itabidi niombe msamaha ikiwa hiyo itafanya niwe wa baraka kwao, hata kama ni mimi nimekosewa. So that was the issue. Then hii wimbo sikuwa nimepanga kutoa na sikuwa nimepanga kuandika. Nilikuwa naenda kusaidia mtu. Unajua in this life unaweza kuwa unasaidia mtu ukifikiria unamsaidia, kumbe ni wewe unajisaidia.
Wapi?
Maana nilikuwa naenda kusaidia mtu kwa studio, rafiki yangu anaitwa Alex, alikuwa amefanya wimbo wake ambao alitaka niende kumwekea sauti yangu. So nikaenda kumwekea sauti. Kufika huko producer akaniambia, juu alikuwa ananijua tayari, na mimi niende anirekodie wimbo wangu sasa for free.
Umeenda kumbe unajisaidia.
Kusaidia mtu. Kumbe ni mimi najisaidia. Unaelewa? So
Kikubwa hapo, lakini kuna ujumbe fulani ambao pia umefichika pale.
Yes.
Mtazamaji unaweza kuwa unaona kuna watu wengi unawasaidia, ama mtu anakuja kuambia nisaidie, unafikiria unamsaidia yeye, kumbe ni wewe unajisaidia.
Mm. Mm. Mm, mm. Ni mtego Mungu anakuwekea.
Inaweza kuwa ni hazina unajiwekea.
Ni mtihani. So upite tu Mungu aku. Sasa mimi na imagine kama ningekataa kwenda kumsaidia.
Na singetoa huu wimbo. Maana hata kwa sababu ya kupeleka huu wimbo ni kwa sababu huu wimbo niliudharau.
Mm. Ah.
Nilikuwa naona ni kama ka by the way song. Niliona zile nyimbo zangu zile mzito nimeziweka kando, lakini hii kwa sababu nimepewa offer ya free, nimepewa silipi studio, maana alinifanyia for free.
Zile umeziaminia. Aha. Ah, everything.
Everything.
Mm.
Niende tu kufanya ka by the way thing nikingoja kwenda kurekodi nyimbo zile.
Mm. Kipindi hicho umeenda kusaidia mwingine pia.
Yes.
Okay.
So nikaenda nikafanya. So kaniambia nirudi sasa, nikamwekea huyo jamaa tukaimba vizuri wimbo wake.
Mm.
Sasa ja kushangaza mpaka leo huo wimbo huyo jamaa hujai toka studio, hata hajaimaliza.
Na hata siutui.
Hata hajaimaliza kuifanya.
Yaani huo wimbo wenye ulikuwa umeenda kuufanya na jamaa mpaka haujatolewa studio.
Mpaka leo haujaitolewa studio, hata audio, acha hata video haujatoka. So ni mimi nilikuwa napelekwa studio. It wasn't about him, it was about me.
Aha.
But
Ilikuwa rahisi kwanza wewe kukubali kwenda?
na nilisita sita mara ya kwanza, kawaida ya binadamu.
Mm.
Kwanza alikuwa anataka collabo, sikuwa ready kufanya collabo na mtu. Nilikuwa nataka ati nijijenge kwanza, nijaribu ndio before nikuje kufanya collabo.
By then uh-huh.
Maana ile ya kwanza nilifanya collabo na Pastor Tumaini, Usizunguke Chini.
Mm.
So nikasema wacha tu niende kwa sababu ni kijana mzuri, acha tu nimsaidie by the way.
Mm.
And that's how it came about. And so the test was on me, si kwake.
Mm. Mm. Si kwake.
Ilikuwa nikubali niende Mungu afanye kila alitaka, ama nikatae nibaki kwa nyumba nikijijenga.
Sasa huu wimbo umekuwa wa baraka namna gani kwa life yako wewe mwenyewe?
Hey, jameni, huu wimbo umeni, I just feel other than wacha material things, number one, umeraise profile yangu as a minister.
Aha.
You see, you cannot address vitu ambazo hauna capacity ya kuziaddress. There is a level God puts you where you now have the authority to address some things.
Mhm. Yeah.
Unaelewa? And so Mungu lazima akishakubariki kwanza, then anakupatia capacity ya kuaddress vitu fulani.
Mhm. Mhm.
And so profile yako ikiinuliwa as a minister, then you are able to stand on some, what are they called? On some platforms.
Mhm.
Unaweza kusimama platform fulani kwa sababu ya ile level ambayo umefika.
Mungu amekuweka by that.
Unaelewa? So that is the first thing, ya kwamba I can see invitations from very senior places. Zingine hata sitaki kusema sasa, utaziona tu.
Aha. Mhm.
Naona invitations kutoka watu wakubwa, mimi nashangaa, hey, nikienda mahali napewa nakae na watu wakubwa. So already hiyo ni heshima Mungu amenijengea.
Yeah.
And then number two, material things. Nimebarikiwa na watu, nimetumiwa na watu kutoka Saudi Arabia, wengine huko UAE, wengine America, wanitumia pesa za kunibariki. Mtu ananiita town ananibariki.
Wimbo tu.
Naingia supermarket, we usilipe, usilipe, usilipe. Wananilipia bili yangu ya hizo vitu nataka kununua.
Mm. Mhm.
Ushaelewa? And so I've seen God in a very different way. Alafu Mungu amefurahisha moyo wangu.
Mm.
Unajua ni kitu huzuni sana kuendelea kulabor bila matunda.
Yeah.
Maana I've labored for God, I've worked for God, I've dedicated my life and service to God.
Mm.
And so mi na feel ni kama Mungu ananifuta machozi kupitia huu wimbo. Na pia Mungu ananiambia ulifanya vizuri mwanangu kushikilia kazi yangu.
Mm. Mhm.
Yes.
Nikapata neno moja ambalo umelizungumza kipindi kile kwa redio pale, a place of rest.
A place of rest. That's it.
Mm.
Ambapo sasa haijalishi, it is no longer about me but God.
Mm.
Everything I'm doing right now, hakuna kitu mimi nafanya kufanya wimbo usonge.
Aha.
Unaelewa? Yaani hakuna kitu ati bidii nafanya kwa simu nini ndio usonge. Wenyewe unasonga. Watu wenyewe, strangers, mimi siwajui.
Mm.
In fact, there is a lady anaitwa Irene somebody, page yake Facebook. The first person who shared that song on her page, ako na following kubwa sana. Ilifika over half a million.
Aha.
Na song si yake. Mimi mwenye song hata ikufika 100,000 views.
Imagine.
Yeye, you see now, it's not about me anymore. So Mungu ameniweka mahali pa rest where things happen easily for me.
Mungu anaachilia watu hapo.
I don't struggle for things.
Mm.
I don't struggle. I don't beg for opportunities. Mungu anazilete mwenyewe.
Kwa sababu ni wimbo ambao mimi unanibariki. Hebu tupatie akapela ya hiyo chorus.
Naomba niwe baraka kwa wengine, hey. Niwe baraka kwa watu, nisiwe sababu ya yeyote kuanguka, hey. Nisiwe sababu ya yeyote kulia. Video.
Hivi ni comment gani ambayo ushakukutana nayo kwenye Facebook ama kwenye TikTok ikakukwaza kidogo ama pia at the same time ikakufanya ucheke?
So niseme ya kunikwaza ama ya gani? Maana hiyo nilicheka, sidhani kama sahii niko na capacity ya kukasirika.
Okay.
Ni Mungu alishanipitisha hiyo process.
Mm.
Sasa hii mtu akiandika kitu hata kama ni ya kunitukana, nasikia nicheke ndani yangu, maana hatuko level moja na yeye, alafu haelewi kile already kimefanyika ndani ya moyo wangu.
Mm.
Mungu ashanitoa hiyo place. God anaweza akakufurahisha mpaka una lose capacity ya kukasirika.
Mm. Kwa hivyo ni comment gani ambayo ulikumbana nayo na ikakufurahisha moyo wako?
Sasa mimi kwanza ya kunifurahisha, wacha niseme kwanza ya kunikwaza, maana ilifaa inikwaze in quotes, lakini mtu aliniandikia yani we tangu utoe huu wimbo wa Niwe Baraka unajisikia star kubwa sana, alafu akaongeza matusi hapo.
Mm. Aha.
So and I shared, but now God in his own ways, hiyo comment badala ya kufanya inirudishe chini ndio ilifanya hata views zikaongezeka.
Mm.
So that's one.
Mm.
But ile nilisikia imeniguza moyo wangu sana ni mtu aliniambia tangu nisikie huu wimbo, na si mtu mmoja, watu kadhaa wawili.
Yeah.
Mmoja aliniambia tangu nisikie huu wimbo nilisamehe kila mtu, na tangu hiyo siku nimeona maisha yangu imebadilika.
Aha.
Then mwingine akaniambia mimi ni Muislamu, mimi si Mkristo, lakini huu wimbo umenibariki.
Mm.
Yaani nahudumia mpaka watu wa mataifa. And you see the gospel is even for the lost, ama wale wa mataifa na wale wenye si dini yetu.
Yeah. Mhm. Yeah.
Maana lazima tupende kila mtu.
Mm.
And so ni wa kuunganisha, haijalishi mtu ni wa dini gani, ni anafanya nini, lakini inaunganisha watu.
Watu.
Na nafurahi sana.
We ni mgumu sana wa kufanya kolabo. Kweli si kweli?
Si kweli,
Ila
ila nataka niende na timing pia ya Mungu.
okay.
Unajua pia kufanya vitu kwa nini tu. Listen, unaweza fanya collabo na mtu mwenye Mungu ana deal na yeye huo wakati, alafu Mungu aanze kudeal na nyinyi wote wawili.
Aha. Umejiingiza mwenyewe.
Umejiingiza kwa shida, unaelewa?
Okay.
Kuna mtu ambaye yeye hataki kufanya bidii, ama maybe kuna process hajapitia ambayo Mungu lazima ana deal na yeye at that time, na lazima Mungu amchonge.
Mhm.
Wewe ukuje ujaribu kumuinua kwa maana uko na platform kupitia nguvu zako za kibinadamu, alafu Mungu aseme aha, wacha nikuonyeshe, mtanitegemea mimi.
Yeah. Mhm. Yeah.
So nakuwa very careful na mtu ambaye nafanya naye collab.
Mm.
Hiyo tu, that's all I can say. And then for me, collab yangu na mtu ni mi Mungu amenisaidia na kitu inaitwa discernment.
Yeah.
Mi naweza angalia hivi mtu mara ya kwanza nijue kama ni mtu ambaye ako genuine ama ni mtu anataka tu fame, na for what reason.
Yeah. Mhm. Yeah.
So nikisikia ndani yangu kuna ule ugumu, namwambia ngoja tutafanya baadaye. Lakini nikisikia kuna ule wepesi, tunafanya tu.
Mm. Labda unahofia kutoa wimbo karibuni ambao labda utafanya vizuri zaidi ya Niwe Baraka.
Sihofii, hata ni sahii naendelea na shoot. Nikitoka hapa next week naenda kumalizia, maana nishaanza hiyo shoot.
Mhm.
And then mimi sitoi hit songs.
Aha.
Mimi si focus on the hit. My focus is on the message that I'm giving to people.
Mhm.
People should always understand, si kila message ni ya kila mtu.
Sure.
Kuna message ambayo iko for specific people, ambayo ikishawafikia kazi ya huo wimbo umeisha.
Mm. Mm. Ni umeisha.
And then number two, kwa sababu si mimi hata nilifanya Niwe Baraka iende, so si mimi nitafanya wengine iende ama ikose kwenda, ni Mungu ataamua.
Aha.
So mimi kazi yangu ni nimepata message, nimerecord, nimepeana, then the rest naachia Mungu.
Mm. Umemaliza kazi yako.
So whether itakuwa hit song ama great song ama not song, hiyo si kazi yangu, hiyo nishaachia Mungu.
Yes, kazi yako. Mm. Vitu gani unavizingatia sana kabla ya kuandika wimbo, kwenda studio?
Au unafaa ujue mimi siandikangi wimbo, mimi wimbo from my spirit. Hata tukifanya naye collab, mimi sijaiandika wimbo, hata hiyo Niwe Baraka.
Haujawahi kuandika?
Niende kwenye nyumba za wanaolia, sio sherehe tu.
Sio. Aha. Haukuandika hizo zote.
Nipatika, si kuandika chochote. Niliimba kile, maana hata hiyo wimbo nimekuambia nilikuwa nafanya by the way thing.
Mhm. Yeah.
Nilikuwa naimba tu from my spirit.
Mm.
So I don't write.
Mm.
Nafanyanga, niko na chorus, so naimba the inspiration that I get from the song. Naiundia sasa message ya kumake sure ikuwe a complete message na iweze kucommunicate, because music is also communication.
Yeah.
Ile communication unapea watu, does it make sense to them?
Mhm.
Unaelewa? And so usizunguke si kuandika umeinuliwa ile hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hiyo pia si kuandika.
Baba. Ah.
Unayefanya mambo ya ajabu mimi sijawahi ona.
Freestyle.
Hiyo ilikuwa freestyling zote.
Mm.
And so it's a wonder even to me how God enables me to do that.
Sasa siri ni nini?
Mimi ni Roho Mtakatifu. I think ni Mungu tu. Na ile pia safari mmetembea na Mungu.
Mm. Mm.
Mungu akifika mahali ana feel anaweza akakutrust, you are in a very safe place.
Yani akuaminie, uko mahali pazuri sana, maana hakuna kitu hata kuenable kufanya.
Mungu akuaminie.
Kila kitu utaweza, utakuwa na uwezo wa kuifanya. So mimi siwezi sema ati mimi ni bingwa, ati mimi ni champion, I can write mistari. Mi sinanga hizo. Mi naendanga studio, nasikiza the message venye ina flow na feel this is what people need to hear about this. That's why hata nafanyanga live worship. Ukisikiza mi naweza chukua wimbo wa mtu, sitaimba kama huyo mtu, naimba kama mimi.
Yeah.
Nitachukua tu part kidogo maybe ya chorus, but now kwa kutunga na kuja kando, nitaimba maneno yangu because that's what's coming from my spirit.
Yeah.
I'm not just copying. Unafaa ujue hivi, nyimbo zangu zingine nimerecord studio, ikabidi nije nyumbani nijifunze wimbo wangu mwenyewe. So niandike, nianze sasa kucram, maana because of presenting kwa watu. Ile naenda kuimba mahali, unajua
Oh, so umefanya freestyle lakini uje usikize ushike maneno kambe si wako.
nikuje nyumbani sasa nishike maneno mi mwenyewe. Yes.
Ah.
Yes, that's how it is. Na mi naomba, maana wewe pia nimeona Mungu umeanza kuimba ama ulikuwa unaimba na ukaacha, sasa utarudi, maana nita make sure urudi so that you be a blessing to people.
Amen. Amen.
You continue being, because you already are. Uendelee kuwa blessing. Siku moja tutafanya collab na wewe na uta witness kile nakwambia.
Amen. Hii video itabaki hapa mpaka ile siku ambapo kolabo Mungu ataifanya ifanyike.
Tutafanya. Yes.
Sasa kuna ministers wengi wenye labda ushafanya na wao kazi ama unapanga kufanya na wao kazi. Vitu gani kwa mtu ambaye ni minister wa Mungu anafaa kuvizingatia sana hasa katika hii karne tunayoishi nayo?
Unajua ministry, eh? People, wakati watu wataelewa kwamba ministry haina formula na haina password. Hakuna unaweza sema ati huu ndio ujanja nitatumia kwa ministry. Formula ya ministry ni Mungu. Password ya ministry ni Mungu. So ukijaribu kufanya ministry kwa nguvu zako, hapo ndio unashindwa. Because you have to have God in your heart, because ministry ni moyo wa mtu. Si eloquence of speech ama kile anajua kusema ama zile vitu amecram maquotes. Unapata mtu anahubiri anaangusha maquotes kubwa kubwa hapo, iziji nini?
Mpaka naogofya watu.
Hapana. Kama hayo maquotes hayatoki ndani ya moyo ambao uko safi, bado ata struggle. Daudi akafika mahali akasema, Mungu, hili ni ombi langu, uniumbie moyo safi, usimwondoe roho wako mbali na mimi. Alafu anasema uniumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, a contrite spirit, a heart, yani ufanye moyo wangu uwe safi. Anytime a minister, your heart is clear and is clean and is pure, hakuna kitu ambacho hautafanya. Nasema ni nani atapanda kwenye mlima mtakatifu wa Mungu? Ni yule ambaye ana moyo safi na ambaye mikono yake haina damu. Unaelewa? Haini hajakwaza watu, hajavunja, hajaua watu, hajavunja wengine mioyo. So when your heart is pure, that is the secret of ministry. Haitajalisha hata kama unaimba vibaya, but your heart is pure, eventually utaimba vizuri na Mungu atakusaidia.
Sawa, nisikukalishe sana. Neno lako la mwisho ukiangalia ile kamera pale kwa watu wote wote ambao wamefollow your pages, wamefollow your ministry, uko na neno gani la kuambia leo?
Yes. Ujumbe wangu ni ya kwamba tuwe watu wa tofauti. Watu wamefanya wengine wamelia sana. Watu wamefanya wengine wamekwazika. Watu wameamini ya kwamba hakuna Mungu kwa sababu ya yale wamepitishiwa na wengine. So wewe unaweza amua kuwa mtu wa tofauti. Unaweza amua kuwa baraka. And being a blessing is easy. It is not hard. It is a decision. Unaamua ya kwamba mimi nitakuwa baraka kwa wengine. Kama watu walifanya wengine walie, na kama watu walikufanya wewe ulie, basi wewe fanya wengine wacheke. Fanya wengine waamini ya kwamba kuna Mungu na anawapenda. Waone Mungu kupitia kwako, na hiyo ndio itakuwa baraka katika maisha yako. So tujitahidi huu mwaka, hata kama hatujaweza kufanya hiyo miaka mingine yote, lakini huu mwaka wa 2023 na kuendelea miaka ingine yote, tuwe wa baraka kwa wengine.
Amen. Basi kwa sababu hiyo nataka pia ukaweze kuwa wa baraka kwa Burton King.
Yes.
Nataka uende kwa YouTube channel yake, subscribe pale kwa Burton King, na kwa TikTok Burton King 1, alafu kwa Facebook ni Burton King na page yake ni Burton King hyphen niwe baraka.
Yes. Baraka.
Ukifanya hivyo utakuwa umekuwa wa baraka kwake na kwa huduma ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Mimi niseme asante sana kwa kutizama hii exclusive interview. Mimi nitabaki kwa Presenter Kai.
Hadi interview nyingine, nasema upendo hudumu.